Maji Bombani. Maji Bombani. RUWASA. Maji Bombani. RUWASA umetekeleza huu mradi. Kutekeleza mradi ni swala moja, lakini kuutumia ni swala la pili, kuutunza ni swala la tatu. Kwa hiyo mnatakiwa haya maji mnapokuwa mnayatumia muyatunze, lakini na miundombinu hii itunzwe, lakini na mradi wenyewe kwa ujumla wake. Hapa kuna watumia maji, hapa kuna na jumuiya. Simamieni vizuri maji. Hawa watu wanaochukua maji hapa na wenyewe wayatumie vizuri. Lakini miundombinu ni kitu cha muhimu sana. Tunatumia fedha nyingi sana kwa ajili ya kufanya hivyo. Kwa hiyo kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake. Kushukuru Mamlaka ya Maji Safi na Usafi Mbeya.
Aweje sana.
Kinachofanyika hapa ni makabidhiano kati ya Mamlaka ya Maji Mbeya na RUWASA. Ieleweke. Baada sasa ya RUWASA mkoa wetu wa Songwe na RUWASA wilaya ya Momba kuwa wameshakabidhiwa sasa, wenyewe watajua namna ya kupambana na hizi changamoto ndogo ndogo zilizotajwa kwamba hazijamalizika. Wananchi wetu sisi tunachotaka wapate nini? Maji, huduma ya maji.
Maji.
Jamani, yanatoka
Yanatoka.
Maji yanatoka. DP zipo 12 nimeambiwa, sio? Vile vituo vya kuchotea maji 10 na maji yanatoka kwenye vituo 12. Kuna shida hilo sasa ndio la maana. Waongeze DP, sio? Baadaye hizo 12 ziongezeke. Kwa hiyo wananchi mliokusanyika hapa, kwanza niwashukuru kwa kuwepo na niwatoe wasiwasi kwamba yale changamoto ndogo ndogo hizo na mimi mwenyewe nitazisimamia zikamilishwe. Lakini wananchi niwaombe kitu kimoja. Miradi hii inatumia fedha nyingi sana, na hizi fedha zinatoka serikalini, na serikali inapata fedha toka kwa wananchi katika makusanyo yake ya kodi na mambo mengine mengi. Kwa hiyo kimsingi ule mradi fedha zilizotengenezea ni za kwenu. Swala moja ambalo huwa linakuwa changamoto, utunzaji wa mitambo, utunzaji wa miundombinu ambayo inatumia fedha nyingi sana kuharibiwa bila sababu za msingi. Kwa hiyo tutapokea huu mradi, lakini ukiwa umekamilika, ukiwa salama, sasa jukumu la kuutunza ni la wote, ni la wananchi wote wa Chitete, kata ya Chitete, sehemu zote ambazo mradi huu utakuwa umefika. Na niwaambie wale viongozi wa jumuiya za watumia maji, maana kuna jumuiya ya watumia maji na watumia maji. Viongozi wa jumuiya za watumia maji, timizeni wajibu wenu, timizeni wajibu wenu. Na watumia maji, timizeni wajibu wenu, ili huu mradi uwe endelevu, ili huu mradi uwe uwanufaishe watu wote. Ufanyeni huu mradi kuwa wa kwenu, uwe na thamani kwenu. Serikali inatumia fedha nyingi sana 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 kuhakikisha kwamba miradi hii inafanikiwa, lakini na wananchi wanapata huduma ya maji. Niwashukuru sana Mamlaka ya Maji Mbeya, lakini niwapongeze sana RUWASA kwa kazi kubwa wanayoifanya katika mkoa wa Songwe. Tulipewa ngao ya ushindi Katika mkoa wetu wa Songwe kwa kufanya vizuri katika miradi hii ya maji katika muda huu ambao tupo. Kwa hiyo niwapongeze sana RUWASA Songwe. Wananchi na watumia maji, tafadhalini sana, miradi hii tunayoletewa huku ni ya fedha zetu wenyewe, tuitunze na tuhakikishe kwamba inatunufaisha sisi wenyewe.
Makadirio ya mradi ulikuwa milioni 508. Na mnakumbuka kabisa kwamba kuna mkandarasi aliyekuwa ameanza lakini hakuna kilichotokea. Ndicho kilichopelekea sisi tukafanya nini? Tukakabidhiwa huo mradi. Kwa sababu wote ni Watanzania, hatuangalii mipaka saa hizi. Kama kuna mahali huduma yetu inatakiwa, sisi tunaenda na tunafanya huduma hiyo. Serikali ilileta milioni 300. Kati ya 508 zilizokadiriwa ilileta milioni 300. Na mamlaka Mbeya baada ya kuona hivyo iliweza kujiongeza ili angalau tufikie hatua ambayo maji yatakuwa yanatoka. Ndipo wakaongezea milioni 44 na jumla ikawa ni milioni 344. Kwa hiyo mpaka hatua hiyo ilipofikia kuna milioni 44 ambazo zimetoka kwenye mapato ya ndani ya mamlaka ya Mbeya. Kama mhandisi alivyosema, sisi tuko tayari kuendelea kushirikiana na nyie, na maeneo aliyoyatamka mheshimiwa diwani tunayajua. Tunayajua kwamba hayajakamilika, kuna sehemu kunahitaji kokoto, kuna sehemu kunahitaji mifuniko, na sisi tunaendelea kuwasiliana na wizara ili zile pesa ambazo zilibaki kwa ajili ya kukamilisha hivyo vipengele waweze kuzileta. Sasa pia tunaona tukabidhi kwa sababu zile kazi ndogo ndogo muanze kujizoeza kuzifanya.
RUWASA ilianza mwaka 2019. Wakati tunaanza RUWASA tulikuta mradi huu umesimama. Ulikuwa hautekelezwi na wananchi wa Chitete nafikiri kulikuwa na shida ya maji, si ndio hivyo? Baada ya kuanza RUWASA, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuliufuatia kwa karibu. Kulikuwa na wakandarasi wawili ambao walikuwa kila mtu amepewa mkataba, lakini walikuwa wanavutana. Lakini sisi kama wizara kwa pamoja na mamlaka ya maji Mbeya tuliwafuta wote wakandarasi wale. Hivyo basi Mheshimiwa Waziri kipindi kile alikuwa Mheshimiwa Mbarawa, aliamua mradi huu kuukabidhi kwa mamlaka ya maji Mbeya na kuanza kutekelezwa. Lakini pia ulitekelezwa kwa kitu wanaita force account, sio kwa mkandarasi. Mradi huu ukakamilika kwa gharama ya shilingi milioni 508. Na ulipokamilika ulianza kufanya kazi. Na mpaka sasa si maji yanatoka jamani, au yamekatika? Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na maji kuendelea kutoka, mradi huu kwa sasa unasimamiwa na jumuiya ya watumiaji maji. Na mimi hao ndio wanaosimamia mradi huu kama sheria ya maji inavyosema ya mwaka 2019. Lakini kama alivyosema, mradi huu kwa sasa wananchi wananufaika. Lakini lengo la mradi ni wananchi wachote katika vituo vya kuchotea maji na wengine wachote hata wavute majumbani. Ndio lengo la mradi, kumsogelea mwananchi na kumtua ndoo kichwani. Kwa hiyo baada ya kumekamilika mradi huu tuliwakabidhi jumuiya ya watumiaji maji ili waendelee kusimamia mradi. Lengo la mradi ni kuendelea kupanua sehemu ambazo hazina huduma, ambao maji hayajafika. Na hili na Mheshimiwa Diwani nafikiri nimeshaongea naye kule Nkala, tutaendelea kuongeza vituo na sehemu zingine, lakini tutasaidia na jumuiya ya watumiaji maji kwa fedha wanazokusanya.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mobena Petrol Station iliyopo Kitisi Makambako, barabara ya Njombe, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunawafahamisha taasisi na makampuni yote kuwa tunatoa ofa ya punguzo kabambe kwenu. Na kama hiyo haitoshi, tunatoa huduma zingine kama vile wheel alignment, nguvu ya upepo, car wash ya kisasa, huduma za fedha, yani cash services, mini market na kadhalika. Kwa maelezo zaidi tupigie simu muda huu ili kupata huduma kwa namba 0748 40 34 13. Narudia tena 0748 40 34 13. Mabena Petrol Station, mabingwa wa huduma bora za nishati ya mafuta. Tunajali chombo chako, nyote mnakaribishwa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.